Mafanikio ni jambo zuri sana. Mafanikio yapo ya aina nyingi. Ulikuwa single, umepata mwenza, tena mwenza sahihi kwenye maisha yako, nayo pia ni mafanikio. Umeongeza chanzo kingine kipya cha mapato kwenye maisha yako, nayo pia ni mafanikio. Ulikuwa unaishi kwa wazazi, sasa hivi unajitegemea peke yako, nayo pia ni mafanikio. Labda ulikuwa umepanga, lakini sasa hivi una nyumba yako, una usafiri wako, nayo pia ni mafanikio. Yaani kwa kifupi, mafanikio yapo ya aina tofauti kulingana na stage ambayo mtu anapitia kwenye maisha yake. Lakini inakupasa kukumbuka ya kwamba mafanikio hayo yote ni ya kupita. Cha msingi, fanikiwa kwanza kuishi katika njia inayompendeza Mwenyezi Mungu, kwa maana hayo ndio mafanikio ya kudumu. Yes, niamini mimi.